Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ambaye anakuhakikishia anakuletea picha hizi kwa ubora ni Myahudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Hivi sasa kama uko hapo unanitazama na una shida ya ukuta wako kupata zile fungus, ukuta unavimba, ukuta unabanduka banduka, ukuta haueleweki, rangi ukiweka pale haikai vizuri, basi hakikisha unatumia White Skim Wallput kutoka Magic Builders ili tu kuhudumisha ukuta wako uweze kukaa kwa muda mrefu. Cha kufanya, nenda dukani, hakikisha unafanya chaguo lako namba moja kuwa ni White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Na Magic Builders imepata tuzo hivi karibuni kwenye chama cha mafundi huko Kahama, kuona tu ni kwa namna gani ambavyo Magic Builders imekuwa ikifanya kazi nzuri kweli kweli, ikiwa inasimamia mafundi zaidi ya 600,000 nchini kote. Lakini pia ninazo habari njema kutoka kwa Mandasi Store. Kuna yule ambaye hivi sasa analalamika kwamba na simu yangu, lakini simu yangu inaingia laini mbili, nahitaji simu nyingine ya ziada, au hata sio labda simu yako ina shida shida, unataka simu nyingine na pengine una pesa kidogo, basi nikuhakikishie, fika kwenye maduka ya Mandasi Store ambayo yanapatikana mikoa yote ya Tanzania. Fika hapo ukiwa na vitu vya aina mbili. Nitakwenda kutajia. Namba moja ni vitambulisho. Vitambulisho hivi vinaweza vikawa vya kupiga kura, vitambulisho vya taifa ama NIDA, lakini pia leseni ya gari. Na namba mbili ni pesa kidogo kama kianzio, yani kama simu ya 200,000 unakwenda pale na 50,000 hivi au 30,000 fulani hivi, alafu unaendelea kulipa kidogo dogo kutoka kwenye maduka hayo ya Mandasi Store. Hakikisha unafika hapo ili upate simu hizo bora kutoka kwenye maduka hayo. Tukawa tunaendelea kupiga story hapa, tunafahamu hivi karibuni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, hapa naizungumzia Taifa Stars, Hemed Suleiman Morocco, aliweza kukiweka hadharani kutangaza kikosi ambacho kinaingia kambini kwa ajili tu ya kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026. Na kwenye kikosi hicho ambacho ametangaza kikiwa na jumla nyota 24, walikuwepo nyota mbalimbali, lakini pia watu wakiibua mijadala kutokana tu na kutoliona jina la Mbwana Ali Samatta, lakini pia nyota wengine wakiwa wamejumuishwa kama Msuva, Ali Salim kutoka Simba, Masalanga, Yakub Suleiman kutoka JKT na nyota wengine ambao wamepata nafasi ya kujumuishwa kwenye kikosi hiko cha kocha Hemed Suleiman Morocco. Na mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia utakwenda kuchezwa pale Morocco siku ya tarehe 25 mwaka 2025 kwa mwezi huu wa tatu. Na hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe hapa ni kwamba timu hiyo ya taifa ikiwa chini ya kocha mkuu huyo Hemed Suleiman Morocco wako pale Tanga wakiwa wanaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo kabla ya kuanza safari kuelekea pale Morocco. Na maandalizi hayo yamekuwa yakifanywa ndani ya uwanja wa Mkwakwani. Tunafahamu uwanja wa Mkwakwani umeweza kufungiwa kupisha tu ukarabati ambao unaendelea ndani ya uwanja huo, ambako timu mwenyeji ambaye anautumia uwanja wa Mkwakwani pale Tanga ambaye ni Coastal Union, wao wanautumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Hivyo kwa kuwa kuna hali nzuri kidogo, kwa hiyo timu ya taifa iko pale inaendelea na mazoezi kabla ya kuanza safari kuelekea pale Morocco. Unaweza kuweka maoni yako hapo. Je, unaiona nyota hawa wa Taifa Stars wakienda kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenda kuishinda Morocco wakiwa pale nyumbani kwao? Unaweza kuweka hapo maoni yako na mimi nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Tuliona pia nyota hao wakiwa wanaingia kambini, huku picha za kuvutia kwa aina ya mitupio walioivaa na kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hatukuwaona baadhi ya nyota kwa picha zile za mara ya kwanza kama vile Ibrahim Hamadi Bacca, lakini pia Simon Msuva. Wao tayari wameshajiunga na timu hivi sasa. Na habari njema pia ni kuhusiana na Ibrahim Bacca Abdullah, beki huyu wa klabu ya Young Africans kupandishwa cheo kwenye kikosi kile cha kuzuia magendo pale Zanzibar, kutoka kuwa nafasi ya koplo mpaka hivi sasa tunazungumzia Sergeant Bacca. Kwa uchache tuende tukatazame kupitia Mpenja TV hapa namna ambavyo Abdullah Bacca anazungumza mara baada ya kupandishwa cheo, lakini pia kuitwa kujiunga na kikosi hicho cha Tanzania Taifa Stars ambacho kinaendelea na maandalizi pale Mkwakwani kuelekea mchezo dhidi ya Morocco.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia hapa tulipo tukiwa salama na afya njema. Lakini pili, ningependa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Pia ningependa kumshukuru mkuu wangu wa jeshi Komodoo Msingiri. Kupandishwa kwangu cheo itakuwa ni chachu ya kufanya vizuri katika sekta ya michezo na kulipambania taifa langu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru Watanzania wote ambao walikuwa wananisupport na kuniombea dua. Mimi mpambanaji wao nitaendelea kutumikia cheo changu hichi kipya na kuwa kiongozi kwa wenzangu na kuwa mfano wa kuigwa na kuendeleza nidhamu, sababu uaskari ni nidhamu. Kwa hiyo nitaendeleza nidhamu yangu ndani na nje ya nchi. Niseme tu shukrani za dhati kwenu Watanzania. Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Uchumi wa bluu unaanzia KMK.
Na huyo ni Ibrahim Abdullah Bacca amezungumza hapo furaha yake ya kujiunga ndani ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kinajiandaa na mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia mbele ya Morocco, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2025 pale Morocco. Sasa hivi tunavyozungumza ni Sergeant Bacca kutoka kwa Koplo. Hongera sana Ibrahim Bacca Abdullah beki kutoka klabu Africans. Lakini pia tuna tukamshuhudie namna ambavyo Simon Happygod Msuva na yeye amezungumza baada ya kujumuishwa na kocha mkuu wa klabu hiyo wa timu hiyo ya taifa Hemedi Suleiman Morocco, na baada pia ya kuwasili kambini wakiwa wanaendelea na mazoezi. Tumtazame hapa Simon Happygod Msuva.
Hapa kambini, na pia nashukuru kukutana na wenzangu. Cha tatu pia namshukuru Mungu ambaye yeye ndio muweza wa yote, na leo ni tuna session nyingine tunaendelea nayo usiku, lakini pia tuna maandalizi ambayo yapo mbele yetu wa mchezo muhimu sana ambao tunacheza na Morocco. Morocco ni timu kubwa, tunaelewa, na wana wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wanacheza nchi tofauti tofauti, mabara ya Ulaya na mabara ya Asia. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kukabiliana nao, na naamini benchi letu la ufundi wamejipanga kwenye hilo, wameangalia weakness zao, naamini watatuelekeza nini cha kufanya tukiwa uwanjani, tukiwa mazoezini, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuyapokea walimu wetu nini wanataka kwa hii mechi ambayo iko mbele yetu, kwa sababu approach yao na approach yetu haiwezi kuwa sawa, kwa sababu hii mechi itakuwa ni away. Ila kwa upande wetu na kwa upande wa benchi letu la ufundi naamini nini ambacho wao wanahitaji sisi tukifanye, na naamini tutakifanya. Kikubwa ni kuomba uzima kuanzia hapa tulipo Tanzania mpaka tunafika Morocco, lakini pia kuomba uzima wa afya, sio tu kusafiri peke yake, kuomba uzima wa afya ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa mbele yetu, kwa sababu huu mchezo ni mchezo muhimu kwenye grupu. Ukiangalia wao wana pointi, wapo juu yetu, wao ni wa kwanza, nafikiri sisi ni wa pili. Tumejiandaa kwa kweli, tumejiandaa na bado tutaendelea kujiandaa. Siku bado tunazo nyingi, japo sio nyingi sana, ila kikubwa ni kuomba tu uzima. Hicho ndio kikubwa zaidi. Mimi naamini wachezaji ambao wapo ndio hao ambao mwalimu sasa hivi ameweza kuwachagua, ameweza kuwaamini, ameweza kutuamini. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kulipambania taifa kama wanavyosema, tunatakiwa kuwajibika kwa sababu taifa letu lina wachezaji wengi, lakini kwa nini sisi tumechaguliwa watu 24 ama 25? Pia kuna bahati ndani yake, lakini pia kuna Mungu ndani yake. Mungu ndo ametaka sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo tunaahidi, na mimi kama Simon Msuva tunaahidi huu mchezo hautakuwa mwepesi, lakini naahidi kwa uwezo wa Mungu Tuwe wazima wa afya mpaka hiyo siku ambayo tunahitajika kuingia uwanjani kucheza nao. Naamini tutashinda kwa uwezo wa Mungu.
Mara baada pia ya kumtazama hapo Simon Happygod Msuva amezungumza kwa urefu kuhusiana na furaha yake, lakini pia akimshukuru Mungu kwa yeye kuendelea kuwa hai na kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Twende pia tukamtazame hivi sasa Kelvin John, namna gani pia naye anazungumza mara baada ya kujumuishwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinatarajiwa kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco pale Morocco tarehe 25 ya mwezi wa 3.
Najisikia furaha kujumuika tena kwenye timu ya taifa. Imepita miezi 9 nadhani tangia mara mwisho kuwepo kwenye timu mwaka jana mwezi wa 6. Nimerudi tena kwenye timu, najisikia furaha, nimefika jana, lakini jana hiyo hiyo pia nimeanza mazoezi na timu, mazoezi mazuri, maandalizi mazuri ambayo tunapewa na walimu wetu. Tangia nimefika mazingira ya kempu pia ni mazuri. Kiufupi maandalizi yameanza kuwa mazuri kuelekea mechi dhidi ya Morocco na nimefurahia tena kujumuika kwenye timu. Ukizingatia mechi tunaenda kucheza dhidi ya Morocco ni opponent ambao ni wagumu na wako kwenye fomu bora kwa kipindi hiki. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi kwetu, lakini sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wa mechi hiyo, tunatakiwa kufanya nini kwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo, kwa sababu hata sisi kwetu ni pointi 3 ni muhimu kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri kwenye kundi letu. Japo tunajua ugumu wa hiyo mechi na Morocco fomu waliokuwa nayo kwa kipindi hiki, lakini tutahakikisha tunapambana tunapata alama 3 katika mchezo huo.
Huyo ni Kelvin John, wengi wakiwa wanamuita Mbappe, Mbappe, Mbappe. Amezungumza hapo pia furaha yake, lakini namna ambavyo wanawatazamia wapinzani wao kwa maana ya Morocco kuelekea mchezo huo wa kufuzu kombe la dunia. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service. Hivi sasa kama unahitaji kusafirisha mizigo, hakikisha unasafirisha kupitia PTS. Nazungumzia Pax Transportation Service. Ili uwasiliana nao, hakikisha unafika pale Kariakoo, mtaa wa Muhonda, lakini pia Shekilango, bila kusahau karibu kabisa na stendi ya mabasi ya Mwenge, ama unaweza ukasema karibu pia na uwanja wa KMC Complex. Kwa wanasoka watakuwa wamenielewa. Ili kusafirisha mzigo wako kwa usalama, lakini pia ufike kwa wakati, hakikisha unasafirisha na Pax Transportation Service PTS. Lakini pia wale wenzangu na mimi ambao mmefunga kwa Kwaresma, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ule muda wa kuftari, hakikisha basi unakata kiu kwa kutumia maji ya GSM. Nazungumzia GSM Water. Nenda pale madukani, hakikisha ukifika chaguo lako nambari 1 linakuwa ni GSM Water, ili tu uweze kukata kiu na aftari yako kwenda vizuri kweli kweli. Endelea kufuatilia Mpenja TV, hakikisha una subscribe.